Tunakuwa na umoja, tunakuwa na upendo. Kwa hiyo ninawaombeni sana. Lingine, kwa waheshimiwa madiwani mlioko madarakani na mheshimiwa mbunge aliyoko madarakani, tunaendeshwa sana na watu wanaoitwa wapambe, wapambe na mashabiki. Hawa mapambe na mashabiki hawana faida ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawana faida ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanatuyumbisha, wanatugombanisha, na hii yote ni kwa sababu ya njaa zao. Tunaomba tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi ndio mfano. Tunaomba tufanye kazi. Tukiwa na uhakika wa maisha yetu, hatutaweza kutumika nje na taratibu. Kwa hiyo nawaombeni sana. Kipindi cha shabiki na kipindi cha mpambe ni muda mdogo sana. Baada ya hapo unaachana, unashikana na Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi mnaofanyiwa kazi lazima muwe makini. Anapoleta la kuleta kama sio, unamwambia wazi, hapa sio sahihi bwana, hapa pako hivi na hivi na hivi. Ukisha kumkatisha mara tatu, ya nne haji tena kwako, haji tena kwako. Lakini ukimkaribisha, ukamsikiliza yake, ukatekeleza yake, unatia ufa ndani ya uongozi wako. Kwa hiyo daima mkubali viongozi, usitafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Mashabiki na wapambe. Na hao ni madalali, ni madalali wa matumbo yao. Kwa hiyo na sasa hivi nikitoka hapa, sijamaliza huo mkutano wa tatu, I'm sure Mfipa anasema.